Bila shaka ujambo popote pale ambapo unatufuatilia. Due to popular demand ama kutokana na maombi ya wana SNS wengi, tuko hapa kuichambua ngoma ya Zuchu inaitwa Sukari. Mara nyingi sana tuna prefer kuchambua video, lakini sometimes tunaamua kufanya na audio kutokana na demand ya mwanzo kabisa, lakini mara nyingi kama umetufuatilia napenda kwenda vyote, yani audio na video kwa pamoja, lakini kwa sababu ameanza na audio basi tutazungumza hayo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Asco Donald pamoja na Chris Favors. So Zuchu ana mtaji wa mashabiki wengi, kwa hiyo kwake anapotangaza ngoma inakuja, basi masikio yote huwa yanajiandaa kwa ajili ya kusikiliza, na tofauti kidogo na project zake zilizopita, hii ameifanyia promo sana kwa sababu ameshirikisha mastaa mbalimbali ambao wamerekodi video waki tuandaa kwa ajili ya ujio huu, kina Wema, mama yake, kina Omi na watu wengine wengi tu ambao wametease ujio wa ngoma hii. Kwa hiyo kwake naona kabisa ni project serious mno, Sukari.
Yeah, itakuwa kwa sababu kwa nguvu ambayo ameitumia kufanya promotion mwanzoni ilikuwa inaonyesha kwamba yani ilikuwa inafanya watu wote wa pay attention kufahamu nini ambacho Zuchu anataka kukifanya, ni ngoma aina gani ambayo Zuchu anataka kuitoa.
Yeah.
And of course ameweza kuachia ngoma ambayo ame maintain Zuchu yule yule ambaye tunamfahamu. Anipata vizuri kwa maana ya kwamba ladha yake ama muziki wake ambao amekuwa akiufanya tangu tumemfahamu kwenye industry umeendelea kuonekana pia kwenye Sukari. Though kuna baadhi ya vitu kidogo vimeongezeka, lakini naweza kusema mashabiki zake amewatendea haki kwenye masikio yao.
Okay.
Yeah.
Shout out sana kwanza kwa design ya cover. Cover fulani hivi amazing sana by the way.
Yeah.
Kuna hivyo vidude hivyo vinapatikana kwenye keki hivyo kama vidotidoti hivyo vinapakwa mdomoni.
Hivyo sio vina sukari kwenye keki pale.
Ehe.
Jamaa anapiga sana hivyo, ana historia navyo.
Nani?
Mshikaji huyu. Yummy.
Hivi kuna kitu sichojua kuhusu mimi, eh?
Vitu viko so yummy, eh? Hatari sana.
Naomba muulizeni huyu jamaa kuna kitu asichojua kuhusu mimi.
Anajua vingi, kwa hiyo nasema unapenda sana sukari za keki zile.
Basi sawa.
Na hii ngoma naona kwa miongoni mwa watu ambao itakuwa ni ngoma yake nzuri huyu jamaa, kwa sababu anapenda vitu vya sukari. Kwa hiyo nafikiri Zuchu amemlenga sana huyu mshikaji wangu huyu.
Lakini anazungumza vitu vingine, anazungumza sukari ya mapenzi humo ndani.
Sawa, wewe pia si mambo yako hayo, lakini kama unavyosema cover imekaa sawa.
Yeah. Cover nzuri sana.
Yeah, cover nzuri.
Iko na ususi huu mwingine pale juu na yenyewe iko kama keki keki fulani.
Yeah. Mabutu akiwa anaimba kama vile na wakataa kwa juu.
Yes, ni hizo ni wana animation ya kwenye video, kwenye audio.
Yeah.
Like of course video najua itatoka very soon. Sidhani kama video haipo.
Nimeona washa shoot kwa sababu nani, Angel Nyigwe nadhani naye yupo ataonekana kwenye hii video.
Yeah.
Okay.
Ameposti kivideo kifupi kama yuko amependeza na nini, alafu ameweka pale kwa hashtag sukari na nini. So inawezekana walikuwa na shoot video.
Okay.
Yeah.
So Sukari kwangu mimi tafsiri ya masikio yangu ni kwamba uandishi kwanza ni wa kiufundi sana. Kwa sababu unaweza ukausikiliza mara nyingi sana lakini labda utaelewa nusu tu kwa sababu ya uandishi na mafumbo makubwa ambayo ameyatumia.
Yeah, yeah. Yeah.
Lakini yeye ndo sukari, si ndio?
Yeah.
Yeah. Yeye ndo sukari.
Yeye ndo sukari. Okay, kwa hiyo mpenziwe sasa ndio anapewa hiyo sukari.
Sukari, yeah.
Okay, sawa. Sasa uandishi huu ni wa kiufundi sana hasa kwenye verse ya pili.
Yeah, yeah, sure.
Pale anakupoteza kabisa kwa sababu kuna maneno mengine ameyatumia ambayo hata kwenye kamusi sometimes unaweza usiyapate kwa sababu ni matumizi ya Kiswahili fulani cha kutunga tu chao.
Yeah. Yeah.
Unajua WCB ni mabingwa wa hiyo style.
Yeah. Wana lugha zao wenyewe, lugha fulani hivi.
Unaona? Kwa hiyo uandishi ni mgumu sana, lakini uimbaji ni rahisi.
Yeah.
Ni nyimbo rahisi sana zile ambazo sometimes kwa sisi ambao tuko complicated kidogo na masikio yetu na kusikiliza nyimbo ngumu ngumu sio nyimbo zetu.
Yeah, sure.
Yani kwa mfano kama mimi Sukari sio my type of songs.
Yeah. Yeah.
Unaona, kwa sababu ni wimbo rahisi sana, melody ni kama Kwangwaru. Unaona, Kwangwaru ni wimbo fulani hivi ambao ni rahisi sana. Lakini ndio nyimbo ambazo trust me Watanzania wengi wanazipenda, kama ilivyokuwa pia wimbo wa Maua Sama.
Yeah.
Unaitwaje ule wimbo?
Hiyo kote.
Yokote.
Iokote.
Okay.
Hiyo kote, hiyo kote, hiyo kote.
Unaona? Ni nyimbo fulani ambazo ni rahisi sana, hazina ufundi, hata kwa yeye mwimbaji hatumii nguvu nyingi sana kuziimba, lakini ndio zinatokeaga kuja kuwa ngoma popular sana.
Yeah, ni kweli. Na mimi kwa hii nyimbo kwa mara ya kwanza kuisikiliza, ni aina ya nyimbo ambayo naamini kwa watu wengi unapoanza kuisikiliza unaweza ukaichukulia kama nyimbo ya kawaida hivi. Kwa mara ya kwanza kuisikiliza kabisa baadhi ya watu.
Wanaziita slow catcher. Yani sio wimbo ambao ukipigwa mara moja una data.
Yani yeah, kabisa.
Na nyimbo ambazo zikitokeaga zikafanikiwa zinadumu zaidi.
Zinafanya maajabu, unaona. Kwa hiyo nimesikiza mara ya kwanza, mara ya pili, naona ni aina ya nyimbo ambayo mtu anaweza akisikiza kwa mara ya kwanza akasema ngoja nisikize tena, lakini siku zinavyozidi kwenda ndivyo nazidi kuwa kubwa na watu wanazidi kuipenda. Kwa kweli naamini ikitoka video yake hii ngoma itakuwa balaa zaidi.
Okay.
Yeah.
Unajua hakuna ngoma nzuri kama ngoma ambayo inachelewa kupokelewa masikioni. Yaani ngoma ambayo unasema hebu nisikilize tena, labda kuna kitu sijaelewa, sijaona sawa, unanipata vizuri. Ndio kitu ambacho nakiona kwenye ngoma ya Sukari ya Zuchu, kwa maana kwamba sio ile ngoma ambayo ukikaa kama unavyosema kuna ngoma unaisikia tu mara ya kwanza, oh, bonge moja ya ngoma hii unaipokea.
Kama ambavyo kwenye EP yake ngoma nyingi ni za aina hiyo.
Yes.
Ukisikia mara moja tu una data nayo.
Yeah.
Yeah, tofauti na hii.
Tofauti na hii.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma kama hizi mara nyingi kwa sababu wametoa audio huwa zinakuja kuamuliwa zaidi na video. Inapokuja kutoka video nao unakuwa umepata kile kitu kamili. Sasa ngoma kama hiyo ikija kushika moto inakaa kwenye vichwa vya watu kwa muda mrefu sana na inaweza kalia kwa muda mrefu sana. Yaani ni ngoma za kuishi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa experience ndogo nilionayo kwa ngoma ambazo huwa zinaanza taratibu hivi, asilimia kubwa ngoma hizi zinakuja kuwa ngoma noma sana. Unapata vizuri.
Yeah, sure.
Hata yeye inawezekana sometimes ametumia nguvu hii kubwa sana kupromote, labda unajua tena akijua kwamba sio wimbo wa kwamba unaweza ukaenda wenyewe ukajibeba, anahitaji kidogo promo kama hii.
Akijua kwamba huu sio wimbo wa kushtua sana mwanzoni.
Lakini trust me, hiyo inawezekana maybe ni hofu alikopo nayo, ila huu wimbo ni miongoni mwa ngoma zake ambazo zitakuja kufanya, I mean zingine zitafanya vizuri, lakini na huu utaingia katika list ya ngoma ambazo ni za Zuchu na zimefanya vizuri sana. Trust me, tunaongea leo, nadhani video haitakaa muda mrefu sana, itakuja kutoka hapa.
Yeah.
Tutakuja kuzungumza tena baada ya video, tutaona the way ambavyo watu wanaipokea ama kuizungumza zaidi ngoma hii ya Sukari. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa ni ngoma ambayo yani unajua ukiwa na kuna ile anasema ukiwa na simu ambayo inajaa haraka haraka. Sasa hivi of course ni kawaida sana kupata simu ambayo dakika 10 na nusu saa 45 ishajaa. Lakini zamani kwa wale tunatumia smartphone, simu ukiona inajaa haraka basi inaisha chaji mapema, sio?
Okay.
Simu ikiwa inajaa labda kwa masaa matatu, kuisha chaji nayo inachukua muda. So ndio kitu ambacho nataka kukimaanisha hapa, kwa maana kwamba taratibu ambavyo watu wanazidi kuipokea kwenye masikio taratibu taratibu, hii ngoma itakuja kukaa na itaweza kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Wanasema kuna msemo kwamba sina kazi mbovu au hana kazi mbovu. Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao hawana kazi mbovu. Yaani ukiangalia movement zake kuanzia ngoma zake za nyuma mpaka sasa hivi, hana kazi mbovu. Na kimoja ambacho kinambeba sana Zuchu ni aina ya uandishi wake. Yaani amebarikiwa kuwa na uwezo wa kuandika vizuri nyimbo za mapenzi. Yaani akiandika kwa mfano nyimbo kama Raha ile mule, mimi ni miongoni mwa ngoma ambazo nazikubali sana kwa Zuchu. Ameandika vizuri sana, ukisikiliza anakuteka, yani hisia zako anazichukua, unakuwa na yeye katika nyimbo yake, unasafiri naye yani mwanzo mpaka mwisho wa nyimbo. Kwa hiyo nimpongeze, ameweza kuwa anajua jinsi gani ya kuimba na mashabiki zake aandike nini ili kuweza kumteka shabiki. Kwa hiyo mimi nimpongeze Zuchu kwa sababu hana kazi mbovu, na kwenye uandishi hasa nyimbo za mapenzi waga anafanya vizuri sana. Kwa hiyo hata Sukari yenyewe pia iko poa.
Na nadhani anaendana na kile ambacho WCB wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu. These guys wanaijua market vizuri, wanajua muziki gani wa mtaani, muziki gani wa kishua na muziki gani uende nje ya Afrika. Huu ni wimbo ambao naamini kabisa hata focus yake ni hapa hapa Tanzania, kwa sababu ni aina ya muziki hiyo ukilinganisha na Nobody ambayo focus yake ilikuwa ni Afrika nzima, na ndio maana hata test yake ilikuwa ni tofauti kidogo.
Yeah.
Nadhani pia anataka ku maintain Kuhakikisha kwamba hapakosi kote. Kuna zile ngoma ambazo unaziachia kwa ajili ya soko la nyumbani, na ndio maana hata uandishi unakuwa wa Kiswahili cha ndani kabisa.
Yeah.
Hata Mswahili wa Burundi ama Mswahili wa Kenya sometime itamwacha kidogo, kwa sababu ni uandishi fulani hivi deep Swahili.
Inamchukua muda. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni katika kutengeneza balance kati ya nyimbo za nyumbani zaidi, ambapo of course kuna watu ambao wanapenda Unyamwezi anawakosa kwa muda huo, lakini tayari alishawafurahisha kwenye Nobody ambayo ipo kwa watu wanaopenda kusikia nyimbo zenye ugumu fulani, uandishi fulani wa Kinyamwezi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na support hii kwamba hapotei sana na kisha kila sikio analikamata, na ndio maana naamini pia hata katika ngoma inayokuja, au tuseme katika ile double release ambayo aliifanya, uliona kwamba Cheche ilikuwa ni kwa ajili ya soko la overall, unaona, duniani kwa ujumla, na ile nyingine ile inaitwa
Yeah. Litawachoma.
Tachoma.
litawachoma ilikuwa ni local zaidi.
Litawachoma, yeah.
And uliona kabisa kwamba ile Cheche ilienda zaidi kwa hata katika kutajatajwa pia kwenye zile list za
Yeah.
Yeah.
Afrika, Cheche ndio ilikuwa inatajwa zaidi. Na hii ni kinyumbani sana, sioni kama ikitajwa sana kwenye listi zile za Afrika na vitu kama hivyo. Naamini pia baada ya hapa sasa pia atakuja kwenye focus nyingine ambayo ndio hivyo, unapiga overall, unapiga nyumbani, ndo style ya kwamba ndio vizuri, kwa sababu unakuwa hauwaachi watu kila sehemu upo.
Yeah, kila sehemu upo, yeah.
So I support hii.
Na niliona kuna sehemu alisema kwamba ana ngoma nyingi ambazo anaweza akasema atoe kila mwezi na mwaka ukaisha na bado zikabaki nyingine store.
Okay.
Kwa hiyo inaonekana ngoma alizonazo, lundo la nyimbo ni kubwa. I mean, ni nyimbo nyingi sana ambazo anazosoa kwenye store yake. Kwa hivyo nadhani ndo kwanza mwaka umeanza 2021. Kwa hiyo sio mbaya kuanza na hii Sugar. Unajua anasema siku zote tunaanzia chini tunapanda juu, sio? Kwa Sugar ambavyo ameanza nayo na Sukari ambavyo ameanza nayo, nategemea kuona mengine makubwa yanakuja kwake kwa mwaka 2021.
Sukari.
Na kama tulivyoona amejitahidi sana kuelezea mapenzi, utamu. Anasema yani huwezi ukatosheka. Yani anamuona mpenzi wake mtamu ama yeye ni mtamu kwa mpenzi wake mpaka mwenza wake hatosheki. Kwa hiyo ni mahaba, tunaelekea kwenye season ya mwezi wa pili huu hapo, ni mapenzi yanazungumzwa.
Mwezi wako huo mzee, mwezi wako mwenyewe.
Kwa hiyo naweza kusema hata kwenye timing pia ni amepatia sana, kwa maana ya kwamba ndo Januari inaenda kuisha, Januari kama wengi ambavyo wanaita, mwezi ambao watu wengi wanasema ni mgumu, lakini tunaingia kwenye mwezi wa pili, mwezi wa malavidavi, mwezi wa mahaba, mahabat. Kwa hiyo
Kwenye miezi yenu.
Afu sioni watu wakilalamika sana Januari. Unajua kwa sababu gani?
yeah.
Kwa sababu miezi iliyopita kutokana na COVID ilikuwa hivyo, yani
Yeah, watu
Watu washazoea kuishi kwenye
watu washazoea hali
washazoea,
ugumu.
ngumu.
Yeah.
yeah, kabisa, yeah.
Yeah.
Kweli kabisa. Mimi sijaona kabisa Januari hii watu wakilalamika sana,
Kabisa. Yeah.
Yeah.
tofauti na zile Januari zingine.
Na naweza kusema hii ni Januari ambayo imekuwa na matukio mengi sana, maybe ya kuwasahaulisha watu, naweza kusema hivyo kwa sababu tushazoea msoto. Mwaka jana umekuwa ni mwaka wa msoto sana kutokana na corona na majanga mengine.
Mwaka wa msoto tu. Yeah.
Kwa hiyo hii ni kama mwendelezo, yani hakuna kilichobadilika zaidi ya mwaka.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo ikija kutokea sasa mambo yamekaa vizuri, maybe tutaona mabadiliko huko mbele, lakini
Sema
Tulikuwa tumezoea kudekezwa sana na watu tumezoea shida sasa hivi.
yeah.
mimi kuna watu wengine siwaelewi kabisa. Mtu akwambia mwezi mgumu Januari, ukimcheki yeye hana watoto, asomeshi wala hadaiwi kodi, lakini tu kwa sababu anasikia kwamba watu wanasema mwezi mgumu, basi kwake pia mwezi mgumu bwana Januari bwana huo. Lakini majukumu hana, ni watu wanaiga matukio tu kwa sababu tu ni Januari, basi akili yake imesha claim kwamba mwezi huu ni mgumu, mwezi wa ada hana mtoto, mwezi wa kodi hadaiwi kodi.
Ana kuna mimi mmoja niliona anasema kwamba wewe unatuambia oh Januari Januari, wakati kila siku tukikwambia unasema huna hela. Sasa Januari inahusika nayo vipi wewe?
Hamna kipya kwako.
Hamna kipya. Kwa hiyo wewe kila siku huna hela.
Ulishazoea kupigika.
Mwezi tutauonea tu jamani. Atauonea tu mwezi.
Yeah. So big shout out kwa Zuchu kwa sababu unaweza kusema ni muda sahihi sana kutoa Sukari. At least kwenye tarehe 14 pale watu watakuwa na watu watatumiana sana kama na dedication. Najua hata wewe sijui utakushapata mpenzi ama bado utamdedicate.
Nani?
Na kusema nakusaidia.
Mimi sio mwezi wangu kwamba mimi sio mwezi wangu, mimi sina mtu, wewe usinianie bwana.
Nakusaidia kumwaga mchele. Siwezi kuelewa hiyo kodi.
Hiyo kodi mnazijua nyie.
Mimi sio mwezi wangu, mwezi unakuhusu wewe kwamba
Namsaidia kumwaga mchele mtoto huyo.
Ndio, ushaelewa.
Mchele gani? Ah, wewe usingee, mimi sikuelewi. Mimi mwezi haunihusu, au sio?
Namsaidia kumwaga ulezi.
Mimi mwezi haunihusu, mwezi wake huyo anajulikana bwana.
Tulia wewe.
Ni mtu wa sukari, mtu wa malavidavi. Mimi mwezi huo nakaa pembeni naangalia.
Mimi naona SNS wengi hatuelewi mnachoongea.
Yeah, of course.
Umeona?
Naona mnatupiga kodi tu hapa.
Of course, hawezi kuelewa.
Au sio?
Yeah.
Wewe nataka nikuulize pia umeonaje ngoma ya Zuchu? Of course video inasubiriwa kwa hamu pia. Tuisubiri tuone itakuwaje. Lakini so far ndo hivyo, ngoma yake inaitwa Sukari na naona comments nyingi ziko positive kwa maana hiyo kwamba watu wengi wameelewa, au sio?
Yeah.
Nataka nione pia mtazamo wako, unaonaje ngoma yake Zuchu Sukari? Tupia comment yako. Na mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Asco pamoja na Chris Favors. And next time, kwaheri.